Are you people? How are you? How are you? Hmm? Hope you're doing good, good, good. I'm also fine, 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 by the way. Hope you're doing good, good. Welcome to my channel. Kama uko hapo una watch hii video na unajua kabisa kabisa umekuwa ukiwatch video zangu, you have not noticed that you have not subscribed to my channel. Make sure you subscribe. Make sure you hit the like button. Hit that subscribe button, hit the right bit button. Make sure you subscribe to 10K. Yes, we mambo imechamka. You guys, mambo, they are more than what we know. They are more than what we expected, because this is just what we were looking forward. Eh? This is what we were looking forward to, and automatically, ooh, furaha, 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 yeah, furaha. Ukisikia nikisema ni furaha, then you automatically know it's something good, na imetendeka kihaki, okay? Yes, imetendeka kihaki, and you guys, you can appreciate the good work that Senior Dave has done. Akisapotiwa pia na sisi mafans wake. It has not been easy. It is a long journey, a long, long journey. Hmm? Hata nyi wenyewe mnajua hii mission ijakuwa rahisi, ijakuwa rahisi, especially with this person named Kibet, eh? Wakiwa na OCS magaidi tupu, tukiwa na hawa watu wawili he. Wamekuwa wakituonyesha moto, wamekuwa wakionyesha Senior Dave vumbi. Jesus, wamekuwa wakionyesha Senior Dave moto moto, yeah. And this is what happened. Time Kibet alishikwa, Officer Kibet, I know you know this person. After alishikwa, na nilikuwa nimepredict some days back nilikuwa nimepredict huyu mse akishikwa tu afinywe tu vizuri bila kuhurumia. Unajua kuna ile kufinya, unafinya kabisa kama utawahi finya tena. Yeah, that is the thing. Akifinywa tu hivi atasema ukweli na ukweli wote, atasema ukweli yenye iko ndani yake na yenye wamekuwa wakiendeleza, and automatically out of my prediction, hii kitu imekuwa real, imekuwa real, imekuwa true, yeah. Na ameweza kufikishwa pale kotini. Pia sheria ikiwa umekamatwa na sheria na pia law iko, yeah, you know what ends, eh? Automatically unaozea jela, wengine wanafungwa miezi kadhaa according to your mistake, 'cause unajua makosa bado haitoshani na makosa bado ina ni kama ugonjwa tu, hauwezi tibu kichwa venye unaweza tibu roho, yeah. I hope you now understand. You cannot treat mguu venye unaweza treat macho, yeah. That's the same thing appears when it comes to court. Unaendaga unasomewa mashtaka zako, kama uko na ukweli wowote, ukishapeana ukweli wowote, yes, sheria ndo inasema kama inakufunga ama you be released by the na bill, kitu kama hiyo. Sasa this is the juiciest part, na OCS ajua hayuko pahali pazuri. OCS ajue anafuatiliwa hivi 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 hivi, apatikane tu na makosa ndani. Mwenzake pale alikuwa anatumika, Kibet alikuwa anatumiwa na amekiri kotini eti alihusika kuua ofisa mwenzake yule Obanda. Alihusika kuua rafikie, alihusika kuua polisi mwenzake, eh? Na Sheria kama kawaida, sheria huwa haikosei. Yeah. Ni kama tu katiba. Yeah. Haikosei. Ukishaambiwa uko na makosa, hey, hakunaga ati reverse. Hakunaga njia za reverse. Yeah, unakubali na hiyo mambo inakuwa hivyo. Nothing you can do about it unless you have something else to defend yourself. If you don't have, then you automatically unafungwa. Sasa ameamua kusema ukweli wote wenye anajua, yenye wamekuwa wakiendeleza pale katika petro, ati petro, what am I saying? Katika police station ya serikali wakiwa na mwenzake OCS. Na amesema ya kwamba ni yeye alimtuma auwe ofisa huyu mwenzake huyu Obanda. Alitumwa na OCS. Na unajua inasemekanaga mti huangukia mwenye ako karibu. Sasa mzigo imeangukia Officer Kibet. At least now we can celebrate one winner. Yeah. At least now we are relaxed. Tulikuwa na shauku, tulikuwa tunangoja hii siku, na we hope OCS pia yeye aweze kushikwa, apelekwe kotini of course, na mashtaka zake pia zisomwe, cause hata yeye si mtu mzuri. Hata nyinyi wenyewe mnajua si mtu mzuri. OCS is one of this person mwenye anahusikaga na anajitoa. Yeah. Tumemwona akifanya vitu zingine hadi unashangaa huyu anatumia watoto wa watu. Sasa huyu alitumia huyu Kibet alitumika kuua mwenzake. Sasa saa hii amefungwa, hakuna lingine, hakuna venye OCS atakuja kumuokoa cause hata yeye ako na makosa. Atakujaje kumuokoa? Na yes, deep down anajua ni yeye alisema, ni yeye alimtuma auwe mwenzake ndo mambo iangukie Senior Dave. But we all know ni yeye alihusika na ameshajianika mchana kutwa. Amejianika mchana kutwa. Akasema venye alimuua, na pia ameelezea vitu kadhaa zenye walikuwa wanafanya. At least now afungwe, na tulikuwa tunajua tu ataozea ndani, na tulikuwa tunajua akishafinywa tu vizuri tu kidogo tu, hata sio sana, atatoa ukweli wote, na sasa ndo amefanya. Anyway guys, you're there watching it without subscribing. I don't know what you are waiting for. Sijui chenye unangoja. Hakikisha you subscribe. Tufike ni 10K by the way. Likes zikuje, likes zikuje. Nilikuwa nimepredict kitu na imesha happen. Woo! Sahii sasa ataozea ndani, na hiyo ndo furaha yetu juu wamekuwa wakionea Senior Dave each and every day, wamekuwa wakimuonea na njia ambayo haifai, makosa yenye hajafanya ndo anaekelewa. Anyway guys, subscribe, meet on my next video. Nawapenda sana sana, mumekuwa watu wa true. I love you guys. Till next time, I have to say bye bye bye.